Unafikiri kilichowatandika wana wa Israeli nini? Walikuwa wanamnung'unikia Mungu, akawapiga. Kwa hiyo Mungu hamwachagi mtu. Ni vile tu unakuta Mungu amekushika ndio tusafiri. Ukifika kule unakuwa ni kitoto kitundu kitukutu, unajiachia, umefika katikati, unaponyoka, unaondoka. Wakikupiga huko ndio unaanza kumtafuta Yesu uko wapi? Yesu uko wapi? Na Yesu ni wa huruma Bwana, atakuta niko hapa njoo. Alafu mnaendelea na safari naye. Mungu ana upendo na ndio maana ile Mungu ni naipenda kaimba mbegu tuimbe kidogo. Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, anipenda.
Mwandishi anasema sikilizeni, furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, Apenda watu.
Haleluya.
Ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo,
Hakunaga mtu aliye na upendo zaidi ya Yesu kwa watu, hayupo. Usije ukadanganyika, mtafute kwa bidii, upendo wake bado unakungoja. Hebu tusome nyingine, tulikuwa wapi? Anasema nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Sasa umeona mchungaji yeyote ni lazima afungue watu kimwili, ndio maana mnapitaga hapa kuombewa, si ndio? Lakini anaishia hapa, sema naenda nyumbani. Kwani ukiona mimi sijaiona mchungaji namna kwamba fika hapa sasa kanisani, mmefanya ibada, mmefungua, mmetoa sadaka, haya wenye matatizo tu mkapita wote wote, toka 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 toka, kakaeni, simameni, tumshukuru Mungu, turudi nyumbani. Hajasoma hata neno. Ukishaona hivyo jiulize, hivi ametoka wapi? Kwa sababu aliyetoka kwa Mungu ni lazima aende na hizi mbili. Enendeni ulimwenguni wote mkawafanya mataifa yote kwa Marko tulioisoma anasema kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Anataka mfunguliwe kiafya, lakini anataka cha msingi pia ufunguliwe kiuma, kufahamu maarifa, upate ufahamu nini kinasababisha hapo upite. Yesu akatoa huo mfano, nimeonyesha mfano wa kwamba alipomponya mtu akamfungua kimwili, ugonjwa ukapona. Usifurahie hapo. Akitoka pale hajakutana naye kanisani tena kumwambia usitende dhambi tena, lisile likakupata lililo baya zaidi. Bwana Yesu atusaidie. Soma hiyo nyingine.
7 Malaki inasema, kwa maana yapaswa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Umeiona hiyo? Umeona hiyo anasema kwa maana ya pasa midomo ya kuhani hifadhi, yani kwa maana ya pasa kuhani awe na ufahamu. Alafu sasa tena yawapasa watu wa kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Ko tunakuwa nafahamu, sio kadharau. Sidharau mtumishi wa Bwana. Mikono, yani na kitu cha kwanza cha kufundisha ni ufahamu. Mungu anafundisha kwa kuhani na anataka ninyi mtafute. Watu sasa hivi wanataka sisi tuwatafute. Hiyo inashangaza sana dunia hii. Mbona kwenye shule mnawatafuta shule, wakisema nzuri mnaenda hata kama ni mbali. Kwa Yesu nataka ubembelezwe kuomba, ubembelezwe kuja kanisani, ubembelezwe kwenye kutoa, yaani kila kitu nataka utafutwe. Maandiko yanasema kwa maana maarifa yamehifadhiwa kwa kuhani. Alafu anasema sasa ninyi nendeni mtafute maarifa kwa huyo kuhani, maana ni mjumbe kutoka kwa Mungu. Hujamwendea, huna maarifa, jehanamu inakungoja. Tuna kanisa ambalo linahitaji wabembelezwa. Yaani mbinguni unataka kubembelezwa, kwa faida yako ubembelezwe. Ndugu yangu, wewe bado akija kukuta, ndio maana unaona kabisa kanisani mpaka waniite, mpaka wanialike, mpaka wanifuate nyumbani, watume wainjilisti, watume watu wa kunishauri. Wewe njoo urudi kanisani. Yaani huku ni kukimbia. Usione, yani hata kama kuna kitu kimekukwaza ni afadhali utafute namna, lakini kanisani mtu asikuondoe.
Amen.
Itokee tu labda umenani usema jamani tunamsimamisha huyu, labda tangazo limetoka na kutenga ile siku Kwamba tu yani kwamba ujikumbuke, yani ukumbuke wapi ulipodondokea. Unataka kubembelezwa? Ngoja ngoja, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo kuna neno hili ziko kwenye Hosea sijui. Amosi. Fungua Amosi sura ya Fungua Amosi, kuna neno nasema siku zinakuja, asema Bwana wa majeshi, ambazo nitaleta njaa katika nchi. Si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Siku hiyo watu watatangatanga wakiwatafuta wakina Mwandosya walikuwa na neno, hawapo. Utatafuta wainjilisti, hawapo. Inakuja hiyo, iko karibu tena, iko mlangoni, uone watu wanatafuta. Ni ngapi?
Amos 8:11.
Soma.
Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu,
Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu,
ambazo nitaleta njaa katika nchi,
ambazo zitaleta njaa katika nchi,
si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Hiki mnachokiona mnakisikia leo, kuna wakati kitaadimika. Yale ambayo yanahubiriwa hapa, mchungaji anasimama kila siku kuwafundisha, kuna wakati yataadimika. Na ninakwambia ni afadhali ukose kiu ya maji, lakini sio kukosa maneno ya Mungu. Mimi ninakwambia ukifungua Luka naona kisa kama sio Luka 10 na ngapi, kile kisa cha yule mtu aliyeshuka kuzimu, yule tajiri alishuka kuzimu. Luka ngapi sijui, alishuka kuzimu. Tajiri na Lazaro, nafikiri mnaelewa. Tajiri na Lazaro. Hawa watu waliishi duniani, kwa bahati nzuri wakafanikiwa, wakaenda kwenye ulimwengu wa roho, lakini wakapishana. Mmoja akafa akaenda mahali salama, mwingine akafa akaenda mahali pazuri. Sasa wote walishuka kuzimu kwa sababu agano la kale watakatifu na wasio watakatifu walikuwa wanashuka kuzimu. Kwa nini mbingu zilikuwa hazijafunguliwa? Kwa sababu damu ya Yesu ilikuwa bado haijafunguka iwaruhusu watu waende mbinguni. Kwa hiyo wote waliokuwa katika agano la kale, asilimia kubwa walikuwa wanashuka, ila palitengwa kama vile Biblia ilivyojieleza. Nafikiri hilo andiko mmelipata. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake sio Zakayo, ni Lazaro. Hapo hii hapo imekuwaje? Hiyo Luka ni hiyo kweli? Hiyo sio andiko lenyewe. Tafuta. Alikuwa anaitwa Lazaro. 16. Hebu angalia 16 tu hapo. Kama sio 16, Luka 16. Sasa wanasema Lazaro yeye alikuwa anakula kwa yule tajiri, yani makombo na vidonda mbwa wanavilamba. Yaani alikuwa ni tajiri lakini hataki kuwasaidia watu.
16.
Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika. Hebu hapo ngoja tuishie hapo. Na malaika mpaka kifuani kwa Abrahamu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Sasa ukifuatilia ukijisomea mwenyewe hapo utaona hawa watu wawili walikufa wote wakashuka. Mmoja alienda kifuani pa Ibrahim. Na wakati alipo kifuani pa Ibrahim, yule tajiri naye siku ilipofika akafa. Ila akaenda mahali pa mateso, kuzimu. Zamani mtu alikuwa akifa zamani, agano la kale ilikuwa akifa wanashuka wote kuzimu. Ila waliokoka walikuwa wanatengwa eneo fulani, na wale ambao hawakuokoka walikuwa wanaweka eneo fulani, ila wana uwezo wa kutazamana, namuona kabisa kama ni mjomba wako yule anaungua yuko kule. Lakini huku nafarijika, huyu tajiri alimuona mfanyakazi wake wa ndani, yaani huyu jamaa huyu alikuwa alimuona Lazaro kwenye kifua cha, yaani mahali pa faraja. Pale palikuwa kifuani pa Ibrahim, yaani pale walipokaa mahali pa, sio kwamba alikaa kifuani hapa. Mahali pa faraja. Sasa anaomba msaada tajiri, naomba Ibrahim mtume Lazaro aje achove angalau ncha, yaani maana yake aende achukue. Hivi inawezekanika? Ana kiu sana huyu ndugu, lakini anasema angalau ncha ya kidole, yaani achove maji hivi. Mtu aliye na kiu unaweza kumsaidia msaada wa namna hii, uchukue kidole chako hivi uchove pale, alafu uende ukampe maji hivyo hivyo, sio kikombe. Anaomba msaada huo. Sasa mimi hapo uangalie kiteolojia hapo kuna kitu kilikuwa kinatafutwa baadaye. Angalia sana kwamba yale yalikuwa ni maji au kuna kitu fulani alikuwa anataka aje ambiwe cha upande wa Mungu kimuokoe kimtoe pale. Kwa nini? Kwa sababu alipokataliwa huo msaada akasema basi naomba mtume Lazaro atoke kwa aenda kawahubirie ndugu zangu nimewaacha wakanywe kule. Akasema huko kuna wahubiri, kuna wainjilisti, wasipowasikia nao watakufuata huko huko. Kwa sababu hata mtu atoke kwa wafu hawatamuelewa. Hao niliowaacha duniani wanahubiri hao, msipowasikia mtakuja huko. Akakata tamaa tayari, haiwezekaniki.
Ndio hiyo anasema kiu inakuja. Mungu anataka kulisha kwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wapendwa, tunaelewana lakini Leo tunahitimisha kwa sababu leo tutakuwa tuna maombi ya kushukuru Bwana amefanya.
ndio.
Kwa dakika chache tumshukuru Mungu kwa maarifa aliyotupa.
Ndio.
Na ndio maana nikwambie kifungo hiki kifunguliwa, kwanza utazijua siri nyingi za kumjua Mungu wako ni nani kwako na mamlaka ulionayo ndani ya kanisa, ndani ya wokovu. Alafu utafunguliwa kumjua shetani ukipigana na adui ambaye humfahamu atakushinda. Na adui huwa hataki ajulikane. Mimi nashangaa duniani tu ndo wana maarifa, wakiona wanacheza mpira wanatuma watu kwamba kuangalia mchezo tutakutana nao mwezi ujao hawa kwenye mchezo katika tumeni tuone mchezo wako na lakini kiroho hawanaga hiyo, sijui kwa nini. Wakristo lazima tufike mahali tuzijue, maana hatukosi kuzitambua hakika za Ibilisi. Maarifa yanakupeleka mpaka unamfahamu adui kwamba kumbe hapa ndio anafanyia hivi. Unapata maarifa, unaondoka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asaidie kanisa. Na mimi ninategemea haya yamekufikia leo. Leo Mungu amekukusudia wewe uamke uwe mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni moja ya upendo wa Mungu. Gereza hili huwa linafungwa sana, na Mungu anataka wafungue watu kwenye gereza hili. Mimi ninakwambia ukifunguliwa na ukakubali kutoka, ukakubali kutoka, hutakuwa vile ulivyo. Hakuna mchawi atakuonea, hakuna ugonjwa utakuonea, hakuna maisha yatakayokuonea. Kila kitu utakuwa unaenda dabo dabo, penye kuhimili utahimili, penye kupiga utapiga. Pishe njiani, toka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana wewe ndio uliyekusudiwa, na wewe ndio jeshi la Bwana, na wewe ndio askari Mungu anakutegemea ukomboe mpaka ndugu zako. Usiwaangalie tu wanateseka na umaskini, wewe ndio una nafuu. Usiangalie magonjwa yanawatesa, wewe ndio afadhali. Waombee, Mungu anataka wewe upate maarifa, kawafungue na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu lengo lake wewe usome, usaidie wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nisema nipo tayari.
Nipo tayari.
Nifuatisha ya maneno, nipo tayari.
Nipo tayari.
Kujifunza, nipate maarifa, nami niwasaidie wengine. Naomba Yesu nisaidie. Fungua akili zangu, fungua fahamu zangu, nipate maarifa, maarifa ya kiroho, nipate kukujua wewe, nami niwasaidie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ipate hivyo. Hii tunaongea ni agano. Na kwa kumetamka kwa kinywa chako, manake hivyo ulivyo na iwe hivyo kwako.
Amen.
Usionewe tena. Usidhulumiwe tena. Usiaibishwe tena. Kataa. Kataa. Yaani kuna mahali pa kukataa, kataa. Kwamba sasa shetani ni wakati wa mwisho mimi kunionea leo. Sionewi tena sasa. Ingia kwa uwezo ile tuliyoisoma. Unapiga, unaamrisha, unawapigisha kwata. Yule mtu nilikuwa namwombea juzi, nafikiri mliokuwepo. Ile nimetoka hapa tu kwenye semina, narudi nyumbani saa 2, yule mama aliyenipigia simu. Aisee, mimi sijui nani alimroga yule. Nafikiri alikipata cha moto mpaka nikasema hii roho amekasirika leo. Kwa sababu alilalamika, alilalamika, alilalamika. Yaani alilalamika kweli, na mimi nikasema hapa napiga. Hakuna huruma, ni kusinzia, wala hata kama ni sura imekuja ya mjomba napiga. Imekuja ya shangazi napiga. Ni mama yangu napiga. Akija tu kwenye ulimwengu wa roho usiangalie ni nani. Akija hapa ndio mama, lakini hakunaga umama ukishaingia kwenye ulimwengu wa roho. Wanavaa sura za kazi. Wanaua hata mtoto, hawakuangalia, hawakuonea huruma kwa sababu wako kazini. Mtoto umemzaa mwenyewe anapiga. Na wewe ukiokoka ukiona sura inakuja kama ni ya mjomba mjomba, useme tu anayenisaidiaga pesa, piga, utakutana huko ulimwenguni mwingine. Kesho unafika unakuta yule akusalimia, unasema ah, sawa sawa. Ah, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mzuri.
Ukimjua kumtumia, atakufikisha mahali ambapo wewe utashangaa. Mimi nilishangaa. Mimi unajua, niliwapa usimulizi siku moja, nikasema bwana, mimi nilifika mahali sina hela. Nikatumia ile ya kutumia mamlaka. Siku moja nikasema mke wangu nafunga. Kwanza nikaenda daraja la kufunga, maombi ya kufunga masaa 24. Nikasema mke wangu ngoja mimi nifunge. Haiwezekani, mbona hela haziji, naomba haziji. Naomba naomba haziji, ngoja niingie hatua ya pili. Maana naona hapa niko mlimani, ngoja niweke gia namba 2. Nikaenda nayo hiyo masaa 24, shemeji yangu akapiga simu, "Shemu wewe sikuwepo kwenye harusi yako, kuna hela utaiona hapo." Nashangaa 300,000 kwenye M-Pesa baada ya dakika chache. Sasa 300,000 hivi ni hela ndogo? Nilishangaa. Unajua kuna vitu Mungu Yesu anafanya hata wewe vinakushangaza wewe mwenyewe, yaani huamini, wenzio hawaamini na wewe huamini. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilivyoona hiyo imekaa nikasema kwani kufunga kuna shida gani? Naongeza siku ya pili masaa 24, huenda ziko zingine. Nikafunga kweli. Mamangu yuko Malawi kipindi hicho akapiga simu, nenda huko kuna mtu nilikuwa namdai. Umeona sasa madeni, kumbe maombi yanaweza kwenda kumfanya mtu alitaka akupe pesa, shetani akazichukua akabana biashara yake. Lengo si kwa sababu yule, ile tu kwa sababu wewe ndio unayemtakiwa upewe. Shetani akamzuia yule kule. Ukiomba atafungua maisha ya mjomba wako, biashara itaenda, baadaye ataanza kukuhudumia na pesa. Kwa hiyo maombi umeona yanavyosafiri mbali, kwa sababu unaishi kwa kutegemea watu. Yaani hapo ulipofika ulilelewa na mjomba, ukalelewa na baba, wakakuacha, hata hivi unaenda huku utawakuta wengine. Yaani ina maana yale ni madaraja yako ya kupitia, waombee. Mtu anaweza kukuzuia kazi tu, kumbe ni shetani tu, wala sio vieti. Kaenda tu kamkamata bosi, usimpe kazi. Bosi una vigezo vyote, lakini anakukatalia. Piga pepo lililoko nyuma yake kule, uone kama anasema njoo kesho, usaili umekubaliwa. Uwe na macho, maarifa. Yaani ukijua hapa sio penyewe hapa. Ngoja mtanita, nakuja kesho, sawa, umenikatalia sawa. Nenda nyumba kwa jina la Yesu. Ninang'oa hiyo pepo kamata. Unaenda nayo hiyo kamata, sijui na nini, unang'oa. Nikwambie kesho utashangaa unapigiwa simu. Unajua bwana, jana nilikuwa sijatulia. Kwa hebu leta vyeti vyako tu. Sio alikuwa hajatulia, uligundua kuna kitu kimemkamata huko. Wewe hicho king'oe, ubaki ufahamu wake, atakurejesha. Sasa kama hauna maombi, maarifa ya kufanya hivyo ajui, utaenda sasa. Watu wa siku hizi, mabosi wa siku hizi hawafai. Hapo ndio unaharibu zaidi. Yaani unapomlalamikia na kumtukana na kumsema ndio unaharibu zaidi, na shetani ndio anafurahi zaidi kwamba nimempata. Unarudi ukae, tengeneza silaha zako pale, makombora. Kuna kombora la maombi, kombora la neno la Bwana, kombora la sadaka, kombora la nini, unatengeneza pale. Ukiona viendi unakuja unatoa shema, nashika hiyo, kwa sababu najua sadaka kazi yake ni nini. Unapotoa sadaka kanisani, inachukua nafsi yako, inaenda kujieleza zaidi ya wewe. Kaangalie sadaka ya Bili, kaangalie sadaka ya Yesu, inanena mema kuliko nini. Unapotoa chochote kwa ajili ya kanisa, yaani wewe unapotoa sadaka hapo, unapoondoka wewe unaondoka na vingine umesahau, ile sadaka inabaki Mungu. Yaani inachukua sauti yako kwenye ulimwengu wa roho, inaanza kusema mbele za Mungu, huyu aliyeondoka amekuja hapa, ila kuna jambo lingine hajalisema. Sadaka inaanza kuzungumza kwa niaba yako, ikielezea Mungu asimamie hatima yako ya maisha. Sijui kama unanielewa. Watu hawajuagi sadaka. Sadaka inazungumza badala yako. Usijui ukafikiri kwa nini waganga wakianza kusema wanataka umekuja nenda kaleta kitu fulani. Ile ni sadaka. Lengo nini? Ile sadaka iseme kwa usahihi kuliko wewe. Kwa hiyo unapojizuia unaona sadaka kutoa kanisani shida, yani unajizuia maisha yako ya baadaye. Yaani hapo hata ambapo unaona ndio pa mwisho, mimi nimepitia mitihani hiyo. Yaani unakuta unatoa sadaka na nyumbani hujui unakula nini. Na Mungu anasema toa. Nafikiri hata Yesu alimsifia mama mmoja kwamba huyu ndio ametoa kitu kwa sababu hajui akitoka hapa atakula nini. Na akaonekana yule ndio amefaulu mtihani wote wa matoleo, kwa sababu ndio ilikuwa senti yake ya mwisho. Kwa hiyo hiyo ni mbinu mojawapo ya kushinda ufalme wa Mungu. Yaani ndio maana unakuta muda mwingi wanapotaka kukuroga wanatoa na sadaka, ili sadaka iendelee kusema pale arogwe, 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 hata kama yeye ameenda kulala nyumbani.
Sasa unapoenda kutoa sadaka na wewe kwenye madhabahu ya Mungu wako wa kweli, nayo ile sadaka inasema Yesu asirogwe, asirogwe, asirogwe. Vinashindana sadaka, na kadri sadaka inavyokuwa bora inategemeana. Yaani bora, yaani ubora wa sadaka na nguvu ya sadaka yako, yaani ni kama hakika wakili, yaani sadaka inasimama kama wakili wako kwenye chochote, zinakuwa zinapiga kelele pale. Yaani matendo yako mema yanayofanya kanisani, yaani ni mawakili wako wa kukutetea wakati wa shida. Kwa hata ingetokea mtu leo ameona uko vizuri akaamua kukuegemea kwa mganga ili akuroge, na kule ujue hata kuroga bure, ni lazima naye atakwe sadaka, kwa sababu madhabahu ya Lusifa nayo inahitaji sadaka, na sadaka zao ni za hatari. Upende usipende utatoa. Ni huko tunasema mimi bwana sina hela ya kula, ngoja leo sitoi. Kajaribu kwa shetani kwa. Na akishatoa hizo sadaka, maana yake nini? Ibebwe sauti yako, isionekane mganga ndio alifanya, wewe uliyejipeleka kule ndio uonekane ndio umeroga. Kwa haitaonekana sura ya mganga, itaonekana sura ya kwako. Na wakati mganga ndio mchawi, ndio aliyeroga. Umeona mchezo unaochezwa hapo? Lakini wanaonekana wewe ni mshirikina kwa sababu tu ya tendo la kwenda kwa mganga kumchongea mwenzio aibike, afilisike, au afe, apate ajali. Sasa unapotoa sadaka kanisani, vinakumbana kwenye ulimwengu wa roho vyote pamoja. Kwenye madhabahu ya Mungu inatoka sadaka inayonena mema. Wakisema afilisiki, ile sadaka na shughuli unazozifanya njema kwenye kituo chako cha kazi zinasema asifilisike, zinasimama upande wako kukutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni siri ipo hapo. Hizo ni mbinu zote tunatumia. Unafunga kwa sababu kuna mengine ukifunga haviendi. Unatoa sadaka. Na kuna zile sadaka zile unalazimishwa na Roho wa Mungu. Zingine unalazimishwa na Mungu kabisa, sema nina. Unajua Ibrahim alichaguliwa sadaka kwamba ninamtaka mtoto wako tena wa pekee, tena unayempenda sana. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ni mengi hatuwezi, lakini kiukweli tulitaka kuichambua hivyo vifungo kwa kina kwamba ukiona mahali panafundishwa neno la Mungu, kimbilia, kaa tulia, jifunze. Kuna maarifa, kifungo kinafunguliwa hapo ambacho hukukifahamu. Umeona ulimwengu sasa hivi unakimbilia kwenye miujiza. Hatukatai miujiza ya Mungu ipo, lakini utatambuaje kwamba huu ni muujiza wa Mungu, huu ni wa shetani? Utatambuaje huu ni mtumishi wa, ni mjumbe wa Mungu, huu ni mjumbe wa Lusifa? Utatambuaje? Huwezi ukatambua kama huna maarifa. Lakini kuna shida zingine ambazo unatakiwa ujitatulie. Unaonaje kama wewe unaletewa ugali siku nyingine ukafundishwa kama unapika mwenyewe, siku huyo anayekuletea hayupo, utakufa njaa na unga huko, maji yako, si ni afadhali ujue hata kama ikitokea wewe mwenyewe ufanye, si ndio? Yaani ndicho Mungu anachokitafuta hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.